Russia, China, and the United States, and their allies represent more than three-quarters of the total population of the earth. As long as these four nations, with great military power, stick together in determination to keep the peace, there will be no possibility of an aggressor nation arising to start another world war.
Uingereza, Urusi, China na Marekani pamoja na washirika wetu wanawakilisha zaidi ya theluthi nne ya jumla ya watu wa dunia. Maadamu mataifa haya manne yenye nguvu kubwa za kijeshi yataendelea kushikamana katika azma yao ya kudumisha amani, hakutakuwa na uwezekano wa taifa chokochoko au mtu mwenye kiherehere cha vita kujitokeza na kuanzisha vita vingine vya dunia.
But those four powers must be united with and cooperate with the freedom-loving peoples of Europe and Asia and Africa and the Americas.
Anaendelea kusema akisema kuwa lakini madola haya manne lazima yaungane na kushirikiana na watu wanaopenda uhuru wa Ulaya, uhuru wa Asia, uhuru wa Afrika na uhuru wa Amerika. Haki ya kila taifa kubwa au dogo lazima ziheshimiwe na zilindwe kwa umakini mkubwa, kama vile haki za kila mtu mmoja mmoja ndani ya jamhuri yetu zinavyoheshimiwa na kulindwa.
The rights of every nation, large or small, must be respected and guarded as jealously as are the rights of every individual within our own republic.
Haya si maneno ya kawaida, ni maneno yaliyotamkwa na Franklin Delano Roosevelt, rais wa 32 wa Marekani anayefahamika zaidi kwa kifupi cha FDR.
For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Roosevelt alizaliwa tarehe 30 Januari mwaka 1882 na alifariki Aprili 12, 1945. Aliiongoza Marekani kuanzia Machi 4, 1932 hadi Aprili 12, 1945, takriban miaka 12, na hapa ndipo historia yake inapokuwa ya kipekee. Roosevelt ndiye rais pekee wa Marekani aliyechaguliwa kushika urais kwa vipindi vinne. Aliingia madarakani wakati Marekani ilikuwa ikikabiliwa na mdororo mkuu wa kiuchumi, yani ile Great Depression, na baadaye akaiongoza nchi hiyo katika sehemu kubwa ya vita vya pili vya dunia. Katika mkesha wa Krismasi ya mwaka 1943, Roosevelt alilihutubia taifa la Marekani kupitia redio. Katika hotuba hiyo tayari alikuwa akiweka mbele ya wananchi wake hoja kuhusu umuhimu wa mataifa makubwa kushirikiana ili kujenga mfumo mpya wa amani duniani. Na hapa ndipo simulizi yetu inapovuka mipaka ya historia ya Marekani na kuingia katika historia ya dunia, kwa sababu miaka michache baadaye wazo hili likazaa taasisi ambayo leo hii tunaifahamu kama Umoja wa Mataifa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Like for example, during the pandemic, they say, wash your hands often to prevent the transmission of the virus. But I say, do we realize that in some parts of the world, there is no water? They don't even have water to drink. And then you tell them wash their hands? Who is giving that suggestion? Only those who have water. Are we saving those without water, or are we insulting them? Prevent the spread of virus. Keep distances. Oh, come on. When you go to the slum areas, how do you tell people to keep distance?
In one small shack, you have 8 persons, 10 persons. Are we aware of that? Or at least those who are giving suggestions? Or are we insulting those who have no water, those who do not have space?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Mnamo Agosti 11 mwaka 2026, MwAnA kWeTu alitembelea kwa njia ya mtandao maktaba ya Umoja wa Mataifa akitaka kujua ni nini hasa kilichohifadhiwa humo. Ni sauti zipi, ni picha zipi, ni kumbukumbu zipi ambazo hazisikiki sana katika simulizi za kawaida za historia. Kama Waswahili wasemavyo, ukitaka kujua mbuga ina wanyama wagani wakali, sharti uitembelee. Basi MwAnA kWeTu akaingia ndani ya mbuga hii ya kumbukumbu, na si kwa miguu bali kwa njia ya kidigitali. Katika pekua pekua yake akakutana na mambo makubwa matatu. Kuna kumbukumbu zilizotambazwa katika njia ya kidigitali ambazo zinaeleza historia ya operesheni ya kulinda amani, migogoro ya dunia na juhudi za ushirikiano wa kimataifa. Hapa ndipo historia inapoacha kuwa maneno kwenye vitabu na kuanza kuwa ushahidi unaoweza kuonekana, Kusomwa na kuchunguzwa. Maktaba hiyo pia imehifadhi picha, sauti na video hadimu za viongozi pamoja na matukio muhimu ya historia. Na jambo hili ni la kuvutia zaidi kuliko linavyoonekana, kwa sababu historia sio tu picha za marais wakiwa kwenye majukwaa makubwa. Historia pia ni sauti za watu waliokuwa nyuma ya pazia. Maktaba hiyo inaendelea kutoa nafasi kwa watafiti na wananchi kusoma, kuchunguza na kuelewa nyaraka zinazohusu misingi ya ushirikiano wa kimataifa. Na hapa ndipo MwAnA kWeTu alipokutana na jambo lingine la kuvutia. Ukiweka kando picha maarufu na video zinazotuonyesha siku ambazo Umoja wa Mataifa ulianzishwa, maktaba hiyo imehifadhi pia sauti za watu wa kawaida walioshiriki katika shughuli mbalimbali wakati wa mkutano huo. Wapo watu ambao majina yao huenda hayatajwi katika vitabu vya historia, lakini walikuwa sehemu ya tukio hilo kubwa. Kulikuwa na mtu mwenye asili ya China ambaye kampuni yake ilipewa kandarasi ya kurudufu nyaraka za mkutano huo. Kulikuwa pia na Marekani ilikuwa mpishi mkuu ambaye katika kumbukumbu yake alieleza kuwa chakula chote kilicholiwa wakati wa mkutano huo, watu zaidi ya 2000, kilipikwa chini ya usimamizi wake. Na zaidi ya hapo zinasikika sauti za wafagiaji, vijana waliokuwa wakiuza magazeti, wahudumu na watu wengine waliokuwa wakifanya kazi nyuma ya pazia.
The sun rose early that morning into a cloudless sky. The young light tinged the peaks of the Sierra Nevada, spread down the western slopes to lift the night shadows from the valleys, stretched out over the orchards and the fields, and reached the sea.
Hapa ndipo swali linapokuja, je, viongozi hawa walifanya kazi peke yao? Jibu lake ni hapana. Nyuma ya kila mkutano mkubwa kuna watu wengi. Nyuma ya kila uamuzi kuna maandalizi. Nyuma ya kila historia inatajwa kwa majina ya viongozi, kuna maelfu ya watu ambao mara nyingi majina yao hayakuingia kwenye vitabu.
A little water caught the light in placid beauty. It was the dawn of a great day. But few in San Francisco were awake to see it come.
Na pengine hilo ndilo somo kubwa la maktaba hii.
This is Charles Wellborn.
Historia si ya wakubwa peke yao.
I'm a newspaperman, one of the 1,500 who covered the San Francisco Conference.
Historia pia imejengwa na watu wa kawaida ambao walifanya kazi kubwa katika mazingira ambayo huenda hawakujua kwamba siku moja kazi zao zingekuwa sehemu ya kumbukumbu ya dunia.
San Francisco was jam-packed on account of the war. It was a mystery how all the delegates and the press and the secretariat could be squeezed in. As it was, they took a few rooms in this hotel, a suite in another, and a floor there.
The people and the buildings slept on. Only the regular early risers were abroad. A cable car ground slowly to the top of Nob Hill, laboring at the steep climb. The milkman discreetly placed his bottles on the doorstep. The newsboy on his bicycle pitched papers on the front porches with practiced skill. The wash and brush up men steering their cumbersome cleaners through the empty streets. The lone automobile parked at an angle on O'Farrell Street. San Francisco slept on. And in the Fairmont, the St. Francis, the Mark Hopkins, the Palace, and all the hotels and many houses were men who had good reason for sound sleep. Late the night before, they'd finished 9 weeks of solid work. Delegates from 50 nations had drawn up a blueprint for the peace and well-being of mankind. The Charter of the United Nations had been approved. The delegates broke up to rest. For the next day, they put their signatures to that charter. And even as they slept, the words of that document began to exert their influence.
Hatimaye tunafika kwenye siku muhimu, Juni 26, 1945.
According to press correspondent Alistair Cooke, I remember a poor printer who had to work through 2 nights to print out the charter in time for the signing.
Baada ya siku na usiku wa majadiliano, maridhiano na ushirikiano, hati ya Umoja wa Mataifa ilisainiwa. Ilikuwa siku ambayo ulimwengu uliokuwa umechoshwa na vita vya pili vya dunia uliitazama kwa matumaini makubwa.
There was trouble from some of them. But one Chinese American printer said to me, "I have a wife and family too.
Katika jumba la opera la San Francisco, wajumbe wa mataifa walikusanyika katika saa za mwisho za mkutano, na hatimaye hati hiyo ikapitishwa na kutiwa saini.
If the delegates mean this sentence, I work all night. If they don't, not." The sentence he pointed to was a single phrase, the dignity and worth of the human person.
Ulimwengu ulikuwa ukifungua ukurasa mpya, lakini kabla ya ukurasa huo kuanza kusomwa, kulikuwa na mtu mmoja aliyesimama mbele ya mkutano huo.
Somebody told him they meant it, and he worked. He was the first man I ever met who, in the jargon, implemented.
Rais wa 33 wa Marekani ni Harry Truman.
The President of the United States of America.
If we had had this charter a few years ago, and above all the will to use it, millions now dead would be alive.
Kama tungekuwa na hati hii miaka michache iliyopita, na zaidi ya yote tungekuwa na nia ya kuitumia, mamilioni ya watu ambao sasa wamekufa wangekuwa hai.
If we should falter in the future in our will to use it, millions now living will surely die.
Kisha akaongeza maneno haya, ikiwa katika siku zijazo tutalegea katika nia yetu ya kuitumia, mamilioni ya watu wanaoishi leo hii bila shaka watakuwa marehemu.
Well, there's a time for making plans, and there's a time for action.
Alafu akatoa kauli iliyotikisa ukumbi. Naam, kuna wakati wa kupanga mipango, kuna wakati wa kuchukua hatua, na wakati wa kuchukua hatua ni huu sasa hivi.
The time for action is here now.
Ukumbi ukalipuka kwa makofi mengi. Huo haukuwa tu mwisho wa mkutano, ulikuwa ujumbe kwa dunia nzima kwamba vita vilikuwa vimeacha mafunzo makubwa na kwamba amani isingejengwa kwa maneno peke yake. Amani inahitaji hatua.
11 a.m. Inside the two buildings, last-minute preparations for the great day. A few more licks at the yards of blue carpet, a washing and stacking of hundreds of plates for the last meals to be served to visiting secretariat and delegates.
I'm George Mardikian. I was in charge of all the food prepared and served to the delegates and the secretariat at the conference. We cooked the food in the basement of the Veterans Building and then transferred it through a tunnel to the restaurant set up in the basement of the Opera House. We had to set up an entirely new kitchen in order to feed 2,000 people at each meal. It was the biggest restaurant in San Francisco. It was during the wartime, you know, and we had our OPA headaches.
50 flags stirred in the breeze. In the court of honor between the two buildings, a military band waited for the cue to play.
Harry Truman alikuwa rais wa 33 wa Marekani aliyeongoza nchi hiyo kuanzia mwaka 1945 hadi mwaka 1953. Kabla ya kuwa rais, alikuwa makamu wa rais chini ya Rais Franklin Roosevelt ambaye nimemtaja pale awali. Roosevelt alipofariki mwezi wa Aprili mwaka 1945, Truman akachukua nafasi ya urais. Hivyo katika mwaka huo huo 1945 Marekani ikawa na rais mpya.
Feather in the cap of the enemy if he could have bombed the Opera House that day.
The people applauded each delegate as he arrived. The Smuts of South Africa, Paul Boncour of France, Molotov of Russia, Masaryk of Czechoslovakia, Padilla of Mexico, Romulo of the Philippines, Mudaliar of India, Evatt of Australia. After 9 weeks, the big names had become familiar faces to the people of San Francisco. The last car stopped. The last man went inside. The people checked their watches. It was noon.
Hivyo katika mwaka huo wa 1945 Marekani ikawa na rais mpya ambaye alikabiliwa na changamoto kubwa sana kumaliza vita na kusaidia kujenga mfumo mpya wa amani duniani. Truman alihudhuria kikao cha mwisho cha mkutano wa San Francisco ambapo hati ya Umoja wa Mataifa ilikamilishwa na kusainiwa. Na hapo ndipo simulizi inapounganisha majina mawili makubwa, yaani Franklin D. Roosevelt, rais wa 32, na Harry Truman, rais wa 33 wa Marekani. Mmoja aliweka wazi mapema wazo la mataifa makubwa kushirikiana kwa ajili ya amani. Mwingine akasimama mbele ya dunia wakati wa kuundwa kwa taasisi hiyo na kusema wakati wa kuchukua hatua ni huu, yani sasa hivi.
There were people from every walk of life. I'm sure that the spirit of Franklin Roosevelt was there. Everyone around me whispered that he should have been there.
The delegation of China, headed by its acting chairman, Dr. V.K. Wellington Koo, took their places round the blue table. China, as the nation engaged longest of all in the fight against aggression, was chosen as the first nation to sign this Charter for Peace. Mr. Wellington Koo sat down, took up a brush and inscribed his name in the ideographic characters of his country.
This is a great day for us all. As I proceed to sign the charter of the new security organization, in the name of the Republic of China, I am filled with emotion. I confidently...
It was noon in San Francisco when they started. But eastward, the day was over.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Maana si lazima tumtoe rais wetu kutoka mahala fulani kwamba atatoka mwezini, atatoka Bukoba siku moja katiba itavunjwa. Tutaanza argument hizi baada ya kumdhibiti, tutaanza argument hizi Wahaya hawa na sisi wengine bwana tuko mbali mbali kabisa sisi. Ndio. Ndio. Sasa hizi si argument za maana. Ndio. Sasa mtaendelea hivyo hivyo, mtaendelea hivyo hivyo mpaka lini? Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Lakini sio tujenge kugawana nchi. Hilo nakubali. Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi.
Tujenge utamaduni wa kudhibiti viongozi wetu kama wanavunja sheria ya nchi. Tusiogope. Mkianza mkiwa na woga, I promise you mtatawaliwa na dictators. I promise you. Mkiogopa ogopa namna nyinyi wabunge nani wote mkiogopa ogopa mnasema mzee wanakuwa wakali. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship. Then you are making it absolutely certain you will be under a dictatorship.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
I made clear the day we met that I would give you a chance. You should be happy with what you get. Don't tie me to this romance.
Msikilizaji wangu, hiki ndicho nilichokutana nacho katika maktaba ya Umoja wa Mataifa nilipoitembelea kwa njia ya mtandao Agosti 11, 2026. Ni safari iliyoniwezesha kuangalia sio tu jinsi Umoja wa Mataifa ulivyoanzishwa, bali pia namna kumbukumbu za tukio hilo zilivyohifadhiwa, kuanzia sauti za marais, wajumbe wa Umoja wa Mataifa hadi sauti za wapishi, wafagiaji, wauza magazeti, wahudumu waliokuwa nyuma ya pazia. Kwa hiyo tunapoisoma au tunapoifuatilia historia ya Umoja wa Mataifa, tusikumbuke majina ya viongozi pekee, tusikie pia sauti za wale waliokuwa nyuma yao, kwa sababu historia kubwa hujengwa na watu wengi, na wakati mwingine sauti ambayo haikuwahi kusikika kwenye jukwaa kuu ndiyo inayotufanya tuelewe vizuri zaidi jinsi historia inavyotengenezwa. Hii ni simulizi ya maktaba ya Umoja wa Mataifa kama ilivyotembelewa na MwAnA kWeTu Agosti 11, 2026, na simulizi ya safari ya dunia kuelekea kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa, ikiwabeba marais wawili wa Marekani, Franklin Delano Roosevelt, rais wa 32, na Harry Truman, rais wa 33. MwAnA kWeTu anahitimisha kwa kusema historia inatukumbusha kwamba taasisi kubwa kama Umoja wa Mataifa hazikujengwa na viongozi pekee, bali na mawazo, juhudi, sauti na kazi za watu wengi, wengine wakijulikana, wengine wakibaki nyuma ya pazia. Kutoka kwa maono ya Franklin Delano Roosevelt hadi hatua ya Rais Harry Truman, dunia ilijaribu kujifunza kutokana na maumivu ya vita na kutafuta njia ya amani kupitia umoja na ushirikiano. Na leo tunapofungua kumbukumbu hizi, hatuoni tu historia iliyopita, tunaona pia wajibu tulionao kwa kuulinda ulimwengu kwa amani, kuheshimu utu wa kila mmoja wetu na kutambua kwamba amani ya kudumu haijengwi kwa maneno pekee, inahitaji utashi, umoja na hatua stahiki.
United Nations Armed Forces, living and dead, whose courage and sacrifice have made this conference possible. Please arrive.
MwAnA kWeTu upo, kumbuka, kutoka vita hadi amani. Jina langu ni Adenadius Makwega na kutakia siku njema.